Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amesema uchaguzi ni suala la kidemokrasia na linalopaswa kutekelezwa bila shuruti yoyote, na hivyo hakuna uhalali kwa kiongozi yoyote yule kuwalazimisha watu ikiwemo kujiandikisha kupiga kura. Amesema hayo nilipozungumza naye kuhusiana na taarifa zilizosambaa mitandaoni zikionyesha viashiria vya kuwalazimisha watu kujiandikisha katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwemo waraka wa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Dodoma wa kuwatambua watumishi wa umma waliojiandikisha.
Uchaguzi huu haumlazimishi mtu kwenda kuandikishwa, jambo la kwanza. Japokuwa sisi wote isipokuwa tunahamasisha watu waende kujiandikisha kwa sababu swala la kupiga kura au kumchagua mtu ni jambo la kihiari. Wewe mtu unafanya tafsiri mwenyewe, lakini lazima tuhamasishane kwa sababu ajenda ya uchaguzi wa serikali mitaa ni ajenda muhimu ambayo inasimika swala zima la mustakabali wa demokrasia, swala zima la kimaendeleo. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni swala zima la hamasa na sio kulazimisha. Kwa hiyo nilipomuuliza mkurugenzi alikuwa anasema maana yao ilikuwa ni swala zima la kuhamasisha watu wajitokeze, kwa sababu na wao watumishi wa mamlaka serikali za mitaa, kwa sababu wao katika mamlaka serikali za mitaa waliona kwamba ni vyema wao ndio wakawa mfano kwa wengine. Lakini sasa hilo nikamwambia hapana, kama ni hivyo maana yake kitu kikubwa zaidi kinachosema kama hata ilikuwa ni swala zima la kuhamasisha, basi hamasa nadhani kimaandishi haikwenda vizuri. Nikasema kwamba hapana, hili jambo nimeshaliona, nimeshaliweka vizuri na nimeshaletea maelekezo.
Kuna video inayosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka na yenyewe umeiona, ikimuonesha afisa wa utumishi wa umma kama ni yeye akihamasisha kwamba kwa watu waende wajitokeze wakapige kura, lakini njia ambayo ameitumia kidogo watu wanaitafsiri ni njia ambayo isivyo halali. Sijui kama umeiona na yenyewe hiyo video.
Muda wote niko on kuhakikisha kila tukio linalotokea katika eneo lolote la Tanzania naweza kulipata na kulifanyia kazi, na kuna mambo mengi sana nimeendelea kuyafanyia kazi kwa lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba demokrasia na uchaguzi wa mwaka huu unafanyika vizuri. Na video hiyo niliweza kuiona, bahati mbaya sikuweza kujua tukio hilo limetokea wapi, lakini kubwa zaidi ni kwamba swala la kujiandikisha kama nilivyosema pale awali ni swala la kuhamasisha watu waende kujiandikishwa, sio swala la kumlazimisha mtu. Ni vitu viwili tofauti hivi.
Kuna hatua mbalimbali ambazo ofisi yako imechukua ikishirikiana na jeshi la polisi kutambua yule kwenye video ni nani.
Bahati nzuri nimepata hii video si muda mrefu sana, na ndio maana naweza kuifanyia, ndio kwanza naweza kufanya kazi. Nimepata si muda mrefu wakati niko airport natoka Dar es Salaam na kuja huku Dodoma. Kwa hiyo hatua zingine tutafuatilia swala la ufuatiliaji wa matukio mbalimbali kutoka timu yetu inayosimamia uchaguzi hapa. Tutafuatilia kila tukio linatokea wapi, kwa sababu hatutaki uchaguzi huu uingie na makando kando ya aina yote, kwa sababu katika uchaguzi ambao tumejitahidi kusimamia weledi wa usimamizi wa uchaguzi na uchaguzi huu. Kwa hiyo hatutaki makando kando ya aina yoyote ambayo katika njia moja au nyingine yatasababisha kwamba mtu nani, tunataka kwamba uchaguzi huu uende vizuri, ndio maana kila tukio tunalifuatilia, na pale tutabainika basi tutatoa maelekezo yanayostahili kutokana na uchaguzi huu.